Natamani sisi ambao leo tumepata fursa ya kuhudhuria uzinduzi huu maalum kwa kikundi hiki, natamani tujifunze kwao. Tujifunze kwao si tu kwamba tumehudhuria leo, lakini tuwafuatilie wenzetu wamefanyaje mpaka wametoka na shilingi 30,000 mpaka wamefika milioni 9 kasoro, wamefikaje huko? Hapa vimecheza vikundi mbalimbali vya ngoma, nivishukuru sana vikundi ambavyo vimecheza hapa. Na mimi naamini katika baadhi ya makundi ambayo yataondoka na masomo hapa, basi viwe hivi vikundi vya ngoma. Ndio hata mimi nimesimama hapa Mwansanga na Tembela kwa heshima yenu ndugu zangu, lakini nilitakiwa kuwa Dodoma. Sasa niwaombe jambo moja. Niwaombe jambo moja. Ndugu zangu wana Tembela, ndugu zangu wana Mwansanga, ndugu zangu wana Mbeya Jiji, sisi tumeheshimiwa sana nchi hii. Sisi tumeheshimiwa sana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na rais huyu aliyetuheshimu sisi anakuja Mbeya tarehe 25. Atazungumza nasi wana Mbeya Jiji tarehe 26 viwanja vya Ruanda Nzovwe. Mimi niwaombe tujitokeze kwa wingi kwa heshima hii hii tuliyoonyesha hapa leo. Na ni kwa nini tujitokeze? Kwa sababu tunataka kumwambia Mheshimiwa Rais, umetusaidia sana sisi wana Mbeya, umetukumbuka sana sisi wana Mbeya kwa kumteua huyu anayezungumza mbele yenu. Huyu si mtoto wenu jamani? Huyu si dada yenu jamani? Sasa kama Mheshimiwa Rais alikuwa hajamuona, tungepata wapi fursa ya kukaa pamoja kama hivi leo? Kwa hiyo niwaombe wana Mwansanga, niwaombe wana Tembela, tujitokeze kwa wingi kumuonyesha heshima kiongozi wetu anapokuja, kwamba sisi wana Tembela, sisi wana Mwansanga, sisi wana Mbeya Jiji, sisi wana Mbeya, sisi wana Nyanda za Juu Kusini, tunakushukuru Mheshimiwa Rais kwa kumteua Tulia, mtoto ambaye mmemsomesha kwa jasho sana mpaka rais akamuona akamteua kwa mbunge na sasa ni naibu spika. Kwa hiyo tutoe hiyo fursa, na yeye akiwaona sura zenu mkiwa mmefurahi, mkiwa na matumaini, atafahamu hakufanya makosa. Si ndio wazazi wangu? Si ndio kaka zangu? Niwaombe sana. Na watu wengi hupenda kusema, amezungumza hapa mwenyekiti wangu wa SAI kwamba watu wanapenda kila jambo linalofanyika siasa zimefanya hivi. Maisha yetu ya kila siku ni siasa, na siasa ni maendeleo. Tukizifanya siasa tofauti na maendeleo, hapo ndo kunakuja shida, kwa sababu hakuna mahali mtu utasimama kutenganisha kwamba wakati huu mtu anafanya siasa, wakati huu hafanyi siasa. Sana sana labda mtu atasema amefanya sana siasa hapa akisema CCM oye, lakini wana CCM si wako hapa. Na mtu atasema mtu amefanya siasa kwenye mkutano kama huu, labda akisema Peoples. Sasa watu wa Peoples hawapo hapa. Kwa hiyo maendeleo tunayoyafanya kila siku ndo siasa zenyewe. Kwa hiyo tusijisikie vibaya watu wanapozungumza kana kwamba ukiwaambia wenzetu hapa Wasigali wanasema tunahitaji kukopeshana zaidi, tunahitaji mtaji zaidi. Ukiwaambia jamani, kuna vijana hapa wamepita pita wamevaa Tulia Trust. Ni siasa kuchukua mkopo Tulia Trust, na unakusaidia wewe na familia yako na jamii yako. Kuna shida gani kwenye siasa hiyo? Kuna shida gani kwenye siasa hiyo? Wewe unataka siasa ambayo huwezi kuwezeka shule? Unataka siasa ambayo huwezi kumalizia zahanati? Unataka siasa ambayo mtu anasema mimi nataka kwenda hospitali, kuna dawa, unamwambia usiende hospitali, wakati kakwambia hospitali kuna dawa, anataka kwenda akachukue dawa. Sasa unataka afe? Kama umeenda pengine na mkopo haupo na ukaenda Tulia Trust ukaukuta, kwani kule umeambiwa leo. Ndugu zangu, niwaombe sana wanatembela, wana Mwansanga, tutembee kifua mbele kuyaendea maendeleo popote yanapopatikana, tukayatafute huko. Popote yanapopatikana tuyafuate huko. Tusimsubiri mtu ambaye yeye anazungumza maneno hapa. Leo tumeona vitendo, tumesomewa jamani, kutoka 30,000 mpaka milioni 9 kasoro. Haya ndio maneno tunataka kusikia.
Sio mtu alipita hapa, aliingia hapa, atakuja kesho, atarudi kesho kutwa. Tunajua aje atakuja. Tembela safi, Mwantanga hoye! Ndugu zangu, katika risala iliyosomwa yamezungumzwa mambo ambayo pamoja na kwamba kikundi chetu cha Sigali kinajihusisha nayo kama ukulima wa viazi, wako na wakulima wengine wa viazi ambao hawako kwenye kikundi hiki. Lakini niseme changamoto kuhusu vifungashio ambacho wakati mwingine wale wanunuzi wanataka wanunue kwa mkulima kwa njia ya lumbesa. Kwa hiyo mkulima anapata hasara kwa maana ya kwamba pengine magunia mawili yanaingia katika moja, na yeye anapata hasara kwa sababu ametumia nguvu zake, ametumia mbolea yake, ametumia vitendea kazi vyake, lakini hapati faida. Niseme kwamba changamoto hiyo ilishaletwa na viongozi wetu kwa upande wa wakulima, lakini pia wanunuzi kwenye upande wa vipimo na pia kwenye vifungashio. Bonde la Uyole walileta hiyo changamoto, na mimi nilimleta waziri wa kilimo akaja kuzungumza nao. Kwa hiyo tuamini kwamba hata hilo limefika mahali sahihi. La vifungashio Mheshimiwa Waziri alishalisikia na analifanyia kazi. Sasa yale ambayo yanahusika moja kwa moja na kikundi chetu, wao wameomba mambo mawili. Kwanza wameomba nianze kupokea kwanza lile ambalo ni rahisi zaidi. Sijui kama ni rahisi, lakini nianze kupokea lile ambalo ni rahisi na ambalo ni la wamenipa mimi heshima ya kuniomba niwe mlezi wa kundi hili. Mimi niwashukuru sana kwa heshima hiyo. Kwanza nianze kwa kusema nimekubali. Alafu baada ya kukubali niwashukuru sana kwa heshima hiyo, kwa sababu hata mimi napenda kuhusianishwa na kikundi ambacho kinafanya vizuri. Kikundi ambacho kama tulianzia 30,000 tunaweza kufika milioni 9 kasoro, na mimi mwenyewe nikiwa huko yumkini tutafika milioni shilingi ngapi nitakuja kukopa. Kwa hivyo niwashukuru sana kwa heshima kikundi cha Sigali, na mimi nimeikubali heshima hiyo, asanteni sana. Changamoto nyingine iliyotajwa ni kuhusu mtaji, kwa maana ya shughuli za kilimo zinazohitajika kukuzwa, lakini pia nimeambiwa katika hicho kikundi kama kikundi kinafanya kilimo, lakini watapewa kadri walivyoomba. Wao wameomba shilingi milioni 2 na ndizo watakazopewa, na siku ya leo na meneja wakati utakapowadia. Tukishamaliza huu ugeni tunaozungumzia, basi mtaweza kumpata meneja ili akamilishe na hiyo milioni 1 nyingine.